Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza ndani ya Qur'ani akisema, ya ayyuhalladhina amanu taqullah waltanzur nafsum ma qaddamat lighad, enyi mlioamini, ittaqullah, mcheni Allah, waltanzur nafsum ma qaddamat lighad, na nafsi itazame nini imetanguliza kwa ajili ya kesho. Hivyo basi tuna wajibu sisi wa kukaa na kufanya research katika nafsi zetu, yale ambayo tumeyatenda kwa ajili ya manufaa, kwa ajili ya akhira yetu na si vinginevyo. Nimesema katika darsa iliyopita, kuna watu tulikuwa nao wengi katika mwaka uliomalizika, lakini leo hii hawapo. Waweza watu kudhani pengine kwa sababu ya maradhi haya ambayo yamekuwa ni maradhi ya ulimwengu. La, hizo zimekuwa ni sababu tu, lakini Allah anasema wama kana linafsi an tamuta illa biidhnillah kitaban muajjala, nafsi haifi ila kwa idhni na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hiyo ndio inakuwa ajali yake iliyoandikwa. Katika nyingine Allah subhanahu wa ta'ala akasema walikulli ummatin ajal, kila umma una wakati wake maalum, una temi yake. Fa idha jaa ajaluha, lakini taimu yake ya kuondoka itakapokuwa imefika, la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, hawatocheleweshwa hata saa moja wala hawatotanguliziwa. Kwa hiyo time ikifika ya kuondoka utaondoka, haijalishi ni mzima, haijalishi ni tajiri, haijalishi masikini, haijalishi una afya au uko katika hali yoyote, utaondoka. Mwaka mpya tufanye mabadiliko.